Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Tambua hili au tujikumbushe, utakapokufa simu yako haitaacha kupigwa au kutumiwa ujumbe kila mara. Nguo zako zitavaliwa na watu wengine. Utakapokufa watalia sana siku za mwanzo. Marafiki zako watakuposti kwa huzuni chungu mzima. Ila wakati hautasimama, utaendelea kama kawaida. Maisha yataendelea pia, na kazini kwako mtu mwingine atachukua nafasi yako ya ajira. Watu wataanza kukutoa kwenye fikra zao. Kama ulikuwa uko kwenye ndoa, mpenzi wako naye ataingia kwenye ndoa mpya au mahusiano mapya. Mengi yatatendeka na wewe uko chini mchangani peke yako. Hivyo basi, maadamu bado uko hai sasa au saa hii, fanya ibada kwa umakini mkubwa sana, kana kwamba unakufa leo. Swali sala yoyote unaiona inakufaa kila siku. Funga ni muhimu kwako. Kutoa sadaka ni masharti yako na kadhalika. Ishi ukitarajia kukumbukwa na muumba wako, sio kukumbukwa na watu. Watu hawachelewi kusahau, ila Mwenyezi Mungu hatakusahau kamwe. Tambua, maana watu husahau, ila Mwenyezi Mungu hatosahau kamwe. Allah hawezi kukusahau maisha yako yote. Hivyo nilikuwa nakukumbusha, kila kitu tunachokifanya hapa duniani tunapita. Yote haya tunayoyafanya si ya kwetu, bali ni ya kidunia. Ila tunaposali, tunapofunga, tunapotoa sadaka, hivi vitu tunajiwekea hazina yetu mbinguni. Nilikuwa nataka tujikumbushe. Basi usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza mengine kila siku. Asante na karibuni tena.